Huyu shekhe wa wilaya ni mjukuu wa Sheikh Mas'ud bin Khatib, mjukuu wake kabisa. Wala usinani. Lakini huyu mjukuu wa Sheikh Mas'ud bin Khatib ameuliza hapa, nani kama Imamu Nawawi? Sasa mimi namjibu wenyewe hao wanaopinga khitma wanasema Ibn Taimia ni zaidi kuliko Imamu Nawawi, na wametunga kitabu cha kuonyesha Ibn Taimia, Ahmad Ibn Taimia Al-Harrani aliyekufa karne ya 7 mwishoni au ya 8 ni zaidi. Ila ndugu zangu, nikwambie ni jambo moja. Kwanza kabisa, hao wenye klipu hao wanaowataja Sheikh Mapande, kwanza tuwasamehe, ndo mablaghu ilmihim, yani ndo mwisho wao. Kila mmoja, kila chombo kinamwaga kile kilichomo ndani ya chombo. Wache waseme hivyo, lakini bado wanahitaji kusomeshwa, na sisi tusichoke kuwasomesha. Miongoni mwa madai yao kwamba jambo mpaka afanye Mtume. Sasa tunawathibitishia kupitia kwa mwanafunzi wa Ibn Taimia, naye si mwingine Ibn Kathir. Ibn Kathir mwenye kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya na mwenye tafsiri al-Quran al-Azim, huyo ndiye aliyetuthibitishia yafuatayo ndani ya kitabu chake cha tafsiri. Amesema Ibn Kathir alipokuwa akifasiri ile aya inayosema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar, akapokea riwaya isemayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kila mwisho wa mwaka, kila pinduko za mwaka, alikuwa anakwenda katika makabri ya shuhada Uhud pale kwa ami yake Hamza na wengine. Alikuwa anafika pale anasema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Sasa waulize, hii ni Qur'ani sio Qur'ani? Mtume kaisoma hakuisoma? Kaisomea makaburini au msikiti wa Manyema? Mheshimiwa Mufti upo hapo? Mtume kenda kusoma Qur'ani makaburini yeye mwenyewe. Aya aliyoisoma salamun alaikum, anawatolea salamu wale bima, hakuwatolea salamu ile aliyotufundisha sisi mkenda makaburini, na kamfundisha Bibi Aisha. Maana Bibi Aisha siku moja alimuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, nikenda makaburini niseme nini? Bibi Aisha ameuliza hilo kama alivyouliza kama nikijua leo Lailatul Qadr niseme nini? Na pia makaburini aliuliza Bibi Aisha niseme nini? Akamwambia assalamu alaikum ahla ad-diyar min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allah bikum lahiquna nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Lakini alipokuwa mwenyewe Bwana Mtume hakusema lile alilofundisha Bibi Aisha, yeye kule kenda kusema salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dari. Mkiwa na kitabu cha tafsiri ya Imamu Ibn Kathir, basi someni ilipo aya hiyo, na inshallah habari hizo mtazikuta, labda wazifute leo, maana chapa nyingine wanaweza wakajifutia kwa sababu wanajua magoli mengi hapo. Kwa hiyo hiyo ndo habari. Lakini Ibn Kathiri huyo huyo anatupokelea habari ya kifo cha shekhe wake Ibn Taimia, ambaye ndiyo shekhe waliyemwandika kwamba ni bora kuliko Imamu Nawawi. Ibn Kathir katika kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya ameleta riwaya, kwa sababu yeye siku anaozikwa shekhe wake hakuwepo, lakini aliporudi kauliza nini kimefanyika. Shekhe kafia jela. Shekhe, mabwana walisoma khitma nyingi sana kumsomea Shekhe Ibn Taimia, nyingi sana. Kila mmoja alijitahidi kumaliza juzu nzima. Sio hitima matayasara tumsomea mama yake kidogo, juzu nzima.
Yaani sisi wakitaka kutulaumu watulaumu kwa uvivu, kwamba tunasoma kidogo. Sivyo alivyosomewa Ibn Taimia na wanafunzi wake. Sasa wanaacha lile kutulaumu, wanatulaumu jingine. Kila mmoja alijitahidi kusoma juzu nzima nzima. Anasomewa nani? Ibn Taimia. Ibn Taimia alikuwa na kishali Muharuma, wameugombea wale nani, wakaununua kwa warithi wake ili kutabaruku naye. Hii kutabaruku wanakutuambia sisi tusitabaruku na nguo za mashehe wao, wametabaruku na nguo ya shekhe wao. Lakini kwambie ni Ibn Taimia damu yake ilikuwa na matatizo, chawa wanampenda sana. Hiyo inatokea kwa mtu yoyote, hata mimi inawezekana. Chawa akawa anakupenda sana, kwa wale wanaojua chawa. Maki chawa siku hizi hakuna, adimu. Hamkumbuki wazee, kwa wale wazee wenye umri wa kama mimi, hamkumbuki kwamba mtu akipata chongo inaanza, ukimtia chawa anakula ile yote nakwisha. Sheikh Abubakar akasema ndio. Mheshimiwa akasema ndio, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwamba Ibn Taimia alikuwa na damu yake inapendwa na chawa, kama vile unavyoona nyumba nyingine inapendwa na kunguni, kila ukiwainjikia maji wamo tu, wamo tu. Hey, nyumba nyingine hakuna matatizo ya jamani kwenu. Bwana Nduvini, wewe haya kutokea hayo, Mungu akunusuru. Kunguni wakiipenda nyumba yako, wallahi utasema umerogwa. Hey, kitanda safi sana, kila kitu, lakini kunguni wamo tu, na ukilala nao wanapiga. Ibn Taimia alikuwa hivyo. Sasa dawa yake kuna ile kitu inaitwa mada, inaitwa zibak, madini yale. Ibn Taimia alitengeneza hirizi, akatia zibak, anavaa. Unaona hivyo, ili kumkinga na nini? Kunguni. Anavaa hii kafa na hirizi ya zibak ili kumkinga na nini? Chawa. Sasa mimi nikivaa kijilizi changu ninajikinga na mashetani, unanipeta. Unajua wakati mwingine zima mtazameni uzuri bwana. Hamsomi vizuri nyie. Sasa mtu kakunguta na sheitani, huna hila. Sasa kenda umekwenda kwa nani, mtu nani huyo hapo nyumba huyo hapo kakuandikia kidogo kilizi, ukasema hii itakukinga nongwa. Tizama ndani, kwani kimeandikwa nini? Ikiwa imeandikwa kula a'udhu birabbin nas, kula a'udhu birabbil falaq, kuna tatizo? Hamna tatizo. Sio kila ilizi mbaya. Ile ilizi ya kuchanganya tena tukwa mai nani nani, oh ile tena cover ikawa anapata nafuu ya chawa. Ilizi hiyo wameigombea wanafunzi wake, unaona hivyo. Lakini wanafunzi wa Ibn Taimia wamelala matanga. Sisi matanga si hapa, si siku tatu tu, siku ya tatu kuinua tanga. Wamelala matanga wale miezi kadhaa. Tena hawakulala nyumbani kwake, wamelala makaburini kule alikozikiwa. Someni hayo, yako katika kitabu cha Albidaya wa Nihaya. Mimi ningelipoteza muda sana kuzungumza hayo. Nani sasa wewe shehe nani wanakuuliza Ibn Taimia na nani zaidi nani nani wenyewe wanasema zaidi ya yaani wewe umesema nani kama Imamu Nawawi? Kama Imamu Nawawi zaidi yupo Ibn Taimia, lakini ndio huyo alopiga hayo, hata mwenyewe Imamu Nawawi hajapiga hayo. Kwa hiyo lakini Ibn Taimia amesema mtu akimaliza akiwa anasoma baina salati alfajr, baina ya rak'atayn alfajri na sala alfajri pale, akasema mara 40, la, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, uradi ule kaubuni yeye ule uradi ule hauko katika hadithi yoyote. Anasema kwamba mtu akiwadhibu kusoma uradi ule, ahya Allahu qalba, Mungu atauhuisha moyo wake. Ibn Taimia tumekufuatilia kupitia kwa mashehe wenzio mpaka kwa Nasiruddin al-Albani hajathibitisha hadithi yoyote inayofundisha hiyo. Kwa hiyo yule ni jitihada yake. Sasa akijitahidi Ibn Taimia sawa, wakijitahidi watu wengine nao kuwa na nyiradi zao, ola haiwezekani, hapana. Kwa hiyo Ibn Taimia zaidi, au sio? Ibn Taimia zaidi, Mheshimiwa Mufti, kwa sababu muda hautoshi, muda umekwisha, na wewe kupatikana huku ni tunu kweli kweli, lakini Mungu amejalia na umekuja hivi, na insha Allah siku ya Maulidi hapo Milende, insha Allah Mungu akulete ukiwa na afya njema kabisa, uje hapa tuburudike na Maulidi, tuburudike nawe, kwa sababu kwa sisi huku ukija wewe ndo kaja mrithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndo fahari yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa uhai na salama, na kwa kuwa taarifa zishafika katika ofisi yako, na huyu mwakilishi wa shekhe wa mkoa aanze kumjulisha shekhe wa mkoa ajiandae mapema kwamba kuna ujio wa mufti katika maulidi kwa Shekhe Isa bin Jaafar. Basi unalo la kusema, la kuambia hawa waliokuja kushiriki na Shekhe Kitogo kwa ajili ya kumrehemu mama yake, na nyongeza haikosi kutokea kutoka kwako, kwa sababu wewe fundi, na kwa fundi hazishi nyimbo. Karibu mheshimiwa. Nkaa huko.